Na roho, hamna shida ya kwenda mifumo ya liturujia. Wow, ulikuwa unatuambia jina lako unaitwa nani? Okay, wow, good luck, good luck. Nimesema wazazi walimpa jina a name that is very good. A name that is good.
Nimesema kwamba wazazi walikupa jina ambalo ni zuri.
And that name is good luck. Kumbe anaitwa good luck.
Yes, Prophesy.
Lakini kuna kitu mimi nataka nikifix kwenye masuala ya seasons, majira na nyakati. Kuna kitu kimekuwa misled. Why nasema hivyo? Because I see this code number 11.
Why
And the Spirit of God is telling me that number 11 means 2018 and 8.
Roho wa Mungu ananiambia namba 11 2008.
And I see you
Na nakuona
kwenye paji la uso umeandikwa mathematics kama mimi.
kwenye on your forehead written mathematics.
Mathematics. Mathematics.
Prophesy, prophesy.
Na Roho Mtakatifu ananiambia ulisoma PCM kama nilivyosoma PCM. Njoo hapa, tembea tu, njoo hapa. Tunafundisha kwenye prophetic. Kwenye prophetic bwana. Kuna code inaitwa the code of numbers. Na leo tutabiri kwa kodi moja tu ya numbers, si ndio? So nimeona code number 11. Number 11 in prophetic inamaanisha disorder. Yesu alikuwa na mitume wangapi? 12. Alipokufa, alipomsaliti mmoja akaondoka, wale mitume walibaki katika disorder. Ikabidi wamchague nani? Matias. Si ndio? Sasa mpaka leo unatembea with that code of 11. But God wants to turn around something in your life.
Mungu anataka kubadilisha jambo katika maisha yako.
So there's something in common between you and me.
Kuna kitu ambacho kinafanana kati yangu mimi na wewe.
And that common thing is mathematics.
Na hilo jambo ambalo linafanana ni hesabu.
Now, you loved mathematics.
Ulipenda sana hisabati
Just like I loved mathematics.
kama jinsi nilivyopenda mimi hisabati.
You were the best in the class.
Ulikuwa unaongoza darasani
Just like I was the best in the class.
kama mimi jinsi nilivyokuwa bora darasani.
But there's something missing
Lakini kuna kitu kinakosekana.
kwa habari ya majira.
What is it?
Sikiliza, sikiliza, shetani akipindua majira yako, no matter ukifanyaje, unajikuta yani una work hard lakini output ndogo. Sawa? Sasa leo tunachokifanya kwa huyu mtumishi, tuna fix issue nini ya majira.
Amen. Amen.
Fix issue ya majira. Kwa sababu ninaona watu ambao walikuwa na bidii sana kufanya kazi sometime kwenye masuala ya migodi ya madini, baadhi ya watu kwenye ukoo wengine wakawa wameenda kuchimba sana haya mambo ya gold kwenye nini hizi ndogo ndogo hizi wanaita nini, mining, eh?
Amen.
Ndogo ndogo. Lakini pia akiwa hapo eneo la Kahama kuna vitu vikao wana struggle, lakini hawaoni matokeo. Umenisikia rafiki yangu? So do you know anyone in Kahama? Sasa una maono makubwa sana mtumishi wa Bwana, una maono makubwa sana, na hayo maono haitakuwa kwa nguvu zako wala kwa uwezo wako, bali kwa Roho wa Mungu. Kwa sababu ninaona Roho Mtakatifu anaweza kusema na wewe way back mwaka 2008, 2018. Na 2018 I see you in a place they call it Iyumbu. Iyumbu.
Na kuona mwaka 2018 eneo linaitwa Iyumbu.
Unalifahamu? And I see you katika eneo la Iyumbu.
Katika eneo la Iyumbu.
Kwenye prophetic mwaka 2018 ni code 11. Wale msiojua, wengine mnafahamu. Ehe. And that code means disorder. And I see this man yuko pale shuleni akifanya mathematics.
Na mbona mtu huyu?
Now, by the time anasoma mathematics, alikuwa anafanya vizuri.
Mimi nasoma hisabati. Kwa vizuri.
Alikuwa na bidii sana. Na hata vitu vyake somehow O level vizuri sana. Vizuri sana. Au unadanganya rafiki yangu?
Ni kweli.
Lakini waliomfahamu ndani ya darasa, they wonder, the man we knew, the best student in the class.
Mtu tulikuwa tunamjua mtu bora darasani.
Why is he here?
Kwa nini?
So, mimi nataka God anakwenda kufanya alignment.
Amen.
Mungu anakwenda kufanya alignment
Mungu anafanya sawa
between the life aliyokuwa anaishi in the class and na real life ya sasa hivi.
kati ya na maisha halisi.
Haiwezekani mtu mwenye bidii itakaja kuishia tu mahali padogo.
No.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haiwezekani. Lazima Mungu amrejeshe kwenye appointment yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama una wivu sema amen. Sema tena amen. Sema Bwana anakwenda kufanya kwa utukufu wa jina lake. Kuanzia siku ya leo maisha yake hatakuwa ya kawaida.
Maisha yatakuwa ya kawaida.
So Roho Mtakatifu ananiambia kwamba sometimes umekuwa ukiota uko kule, unajiona uko shuleni, in that school. Ehe, sometimes anajiona yuko shuleni, sometime anaona yuko shuleni pale Iyumbu, ingawa alishamaliza miaka mingi. Anajiona yuko wapi? Yuko pale shule ya Iyumbu. Na wakati tunaomba leo, ibada leo, Mungu anakwenda kuchukua utukufu uliokuwa nao pale na anakuvika leo wewe. Umenisikia vizuri? Mungu anakwenda kuvika utukufu na utaanza kuona from today.
Amen.
Unaamini mtumishi wa Bwana? Halima yuko wapi sasa? Halima yuko wapi? Yupo Dar Kahama. Wow. Na nimesema Kahama. Sasa for the sake of time,
Sababu ya muda.
tell Halima baada ya ibada hapa mtafute, kuna kimtumishi fulani vile chembamba chembamba, mwambie tu kwamba mtafute yule mtumishi today. Naomba niishie hapo kwanza. Tuendelee na somo. Sema katika jina la Yesu. Sema Roho Mtakatifu, tuna njaa ya uamsho. Sema Roho Mtakatifu, tuna njaa ya uamsho.
Roho Mtakatifu, njaa ya uamsho.
Sema mimi ni mjumbe wa uamsho.
Mimi ni mjumbe wa uamsho.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.